Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufiki ya kufika sehemu kama hapa. Hapa inaitwa Kayole Soweto. Kayole Soweto. Na hapa inaitwa Matopeni.
Hapa si Matopeni, hapa ni Kayole, Soweto.
Oh, hapo Kayole Soweto. Asante sana. Leo tumefika Kayole Soweto, tumepatana na ndugu yetu hapa, mashallah. Alisema ya kwamba ametafuta Uislamu siku nyingi sana, lakini leo tumemletea yeye direct kwake nyumbani. Sasa ni kushika shahada. Sawa ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu. Sema, nyanyua kidole hivi. Hiyo ni ishara ya kusema Mungu ni mmoja. Haya, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki asipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze nife nikuwe Muislamu.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu.
Amen.
Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Mimi napenda kuitwa Hassan.
Hassan. Karibu sana Hassan. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, sawa?
Amen.
Na Waislamu ni wanadamu, ni viumbe.
Kawaida.
Kuanzia wewe ni Muislamu na wewe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, sawa?
Kawaida.
Na Uislamu ni dini iliyonyoka, sawa ndugu yangu?
Sawa. Ndio. Ndio hiyo.
Yale ulikuwa unafanya zamani yote unafunga, sawa?
Ndio. Ndio.
Kama ulikuwa unapitia pitia mahali fulani kujichemsha, unawacha, sawa ndugu yangu?
Nitawacha. Ni kawaida.
Karibu sana Hassan. Unaishi sehemu gani hapa?
Mimi naishi Patanisho, siishi hapa.
Oh, huko unaishi kuna msikiti?
Patanisho hatuna msikiti. Msikiti yenye iko tu ni pako ende Masimba huko.
Masimba siko msikiti. Sasa wewe ukitoka hapa unaenda unafanya shughuli zako, unaenda pale msikiti ya Masimba, unatafuta mtu anaitwa Imam, sawa?
Ndio.
Unaambia mimi nimesilimu, nataka nipate mafunzo ya dini, sawa ndugu yangu?
Kweli. Ndio hiyo.
Karibu sana Hassan, karibu sana.
Nimeshukuru.
Haya, na mimi ni Muislamu, na wewe?
Mimi naitwa Josephine Vienda.
Josephine Vianda. Oh, Josephine Vianda, wewe ni Muislamu?
Saa mimi si Muislamu, mimi ni Mkristo, lakini babangu ni Muislamu.
Dini, wewe ni Mkristo. Wewe ni Mkristo, lakini aliyekuzaa baba yako ni Muislamu,
Alikuwa Mkristo akatoka kwa Kristo akaingia kwa Uislamu.
akakuwa Muislamu. Na wewe unataka kuwa Muislamu?
Sasa mimi nataka kuulizaje, huyu babangu amekuwa Muislamu, amekataa kabisa dini na yeye ni mchinjaji wa ng'ombe.
Ya, uliza. Na yeye ni Muislamu.
Ni Muislamu, anaitwa popote, yeye ni mchinjaji wa ng'ombe nini.
Oh.
Sasa nikaulizaje, mbona aliamua hivyo?
Ni Mungu amempatia, Mungu ndiye amempatia dini.
Mimi nataka nijue.
Unataka ujue haya Qur'ani baba 626
Na mtafsirie sijui.
utatafsiriwa ni Kiswahili.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Bila shaka tumezipambanua aya na namna hivi kwa watu wenye kukumbuka.
Unasikia Qur'ani nasema, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyofanyaje? Iliyonyoka, sawa? Kwa hivyo babako aliposilimu alishika njia iliyonyoka, na wewe ushike hiyo njia iliyonyoka. Unasemaje?
Bado sija confirm, lazima niende kwake kwanza,
Unaenda kwake kwa nyumba.
Nienda kwake kwa babangu nimuulize, mbona dadi ilikuwa hivi?
Si Qur'ani ya babako amesoma Qur'ani.
Ndio, sawa.
Qur'ani imekwambia na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyofanyaje?
Ndio imeniambia.
Iliyonyoka. Sasa babako aliposoma hii aya akasilimu, akakuwa Muislamu.
Na si kwa ubaya, nauliza kwa nini alichaguliwa kuchinja kuchinja kuchinja.
Kwani ilichaguliwa? Hiyo ni kuchinja. Waislamu ndio wanachinja wanyama wote duniani. Sawa? Qur'ani baba.
Thank you.
22:36 mwalimu wangu.
5:39 36. Sasa na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka
Na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka tumekufanyieni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
tumefanyiwa ni alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hao mna kheri nyingi.
Kwa hao mna kheri nyingi.
Basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao wasimamapo safu safu, mnawachinja.
Babako anataja jina la Mwenyezi Mungu ndio anachinja hiyo ng'ombe ama hiyo mbuzi, sawa? Na ni amri ya Mwenyezi Mungu. Amesoma Qur'ani ndio akajua. Twende baba.
Na waangukapo ubavuni, kuleni katika hao na mlishe makafiri wanaomba na wanaorodea rodea bila ya kuomba.
Na waangukapo upavuni, kuleni katika hao. Naona hapa sasa babako anaambiwa mpaka kafiri pia apewe hiyo nyama, kwa sababu anarodea rodea, anaombaomba na wale hawajaomba.
Hivyo ndio
So babako amesoma Qur'ani ndio akasilimu, na wewe tumekusomea, unafaa kuwa Muislamu.
Ndio maana nachinja kwa sababu Waislamu ndio wanaruhusiwa kuchinja.
Ndio maana anachinja na Waislamu na wanachinja.
sawa, sijakataa.
Karibu sana.
Wacha niende fikirie, nitakuwa tu.
Karibu sana.
Karibu sana.
Karibu sana.
Karibu sana.
Karibu baba.
Thank you, nimeshukuru.
Barikiwe sana.
Karibu sana.
Karibu sana.
Asante.
Mpaka nijue. Waona juu hata area yenyewe ni nzuri.
Area yenyewe ni nzuri, imetulia.
Na si ati nimeitamani kwa leo. Mimi mtanisamea, mimi sijiiti mlevi, lakini mimi ni mtu wa nakunywa. Mimi ni mtu nakunywa kidogo, na si ati kusema hii area yenyu ni nzuri tumetamani leo. Kwa majina mimi naitwa Mkamba Herbert.
Mkamba Habat.
Hata mimi ni mtu kutoka Uganda.
Oh, Uganda.
Lakini sasa baba yangu mwenyewe ambaye ananizaa alikuwa Muislamu. Mimi kidogo nikafuata dini ya mama juu nilikuwa upande wa kina mama. Na nikikaa hivi na vitu kama mbili tatu huwa natamaniki kwa dini yenyu hii. Lakini sasa nashindwa kitu ule mtu nashindwa kuwa na ama nashindwa kuwa nakosa mtu mwenye anakuwa karibu na mimi mwenye atanifundisha.
Utauliza.
Natamani sana kuwa Muislamu, niwe Muislamu, lakini sasa kuna kitu nafaa nijue.
Asante sana.
Sawa.
Vitu kama uzu hiki, ile ukienda unajua mimi naonanga
Tutakupatia kitabu kiko hapa ya kusoma. Unajua kusoma Kiswahili? Kitabu tuko naye kwa gari hapa, tunakupatia kitabu unasoma na kuonyesha namna ya kutawadha, namna ya kusafisha. Sawa?
Ndio hiyo vitu.
Ni kitu muhimu sana.
Juu hata mimi babangu mwenyewe alizikwa hata kwa hii dini, na hata mimi mwenyewe roho yangu kukunywa sio shida, hata leo hii naweza wacha na kome hii nimekunywa
Asante sana. Kukunywa kama sio shida, 5:90 Qur'ani. Sikiza Qur'ani nakwambiaje? Alafu tunaenda moja kwa moja, alafu nasilimu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, umemwamini Mungu?
kabisa.
Haya, Qur'ani nazungumza na wewe. Haya, twende baba.
bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa au kuombwa si kwa Mwenyezi Mungu
Bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa au kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu
na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli
na kutazamia kwa mshale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo,
na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
yote haya ni uchafu na ni katika kazi ya shetani,
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu au kutengenekewa.
basi jiepusheni navyo. Nasikia Mwenyezi Mungu anatuambia ulevi, kamari na kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani, tujiepushe navyo ili tuweze kufaulu. Sawa?
Sawa, niko tayari.
Uko tayari kufaulu? Haya, Qur'ani imekukataza usikunywe pombe,
Hiyo hata sio shida
hiyo sio shida. Asante sana. Kwa hivyo uko tayari kuwa Muislamu?
sana.
Asante sana. Haya, nyanyua mkono kidole hivi, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu An la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu, si mwana wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu.
Kwa hayo machache,
Ungependa jina gani ya Kiislamu?
nipe Musa.
Musa. Karibu sana ndugu yangu Musa. Uislamu ni dini iliyonyooka na ni ya Mwenyezi Mungu. Waislamu ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, ni binadamu wana kasoro zao, lakini Uislamu haina kasoro, ni dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Sawa? Fata maamrisho ya Mwenyezi Mungu ambaye ni Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu sana Musa, tunakupatia kitabu cha sala iko kwa gari
Na kuanzia leo pia pole pole sana usinywe tena, sababu pombe pia humfanya mtu anakuwa maskini pia.
na kuanzia leo usikunywe pombe. Sawa ndugu yangu, karibu sana, karibu sana. Boboshante ni nini?
Ah, unajua hadi mimi sasa hadi ndio naingia, hadi mimi siwezi kueleza ni nini.
Wewe ni Rasta?
Sasa yeah, mimi ni rasta.
Oh, Rastafarians. Oh. Ndio maana wanasemange hawakufi na wanakufanga na tunazikanga hawa kila wakati.
Lakini swali yangu ni seme sasa, kama mtu kaa venye sahii tuko na wewe hivi, mtu adedi akufe tu saa hii, anaenda kuzikwa tu sahii sahii sahii.
Naelete. Yes, lazima atawekwa kidogo.
Eh?
Kwanza tukujue wewe umetoka wapi, tuangalia ID yako, na kama hatukujui tunaangalia ID yako, wewe ni Muislamu. Muislamu huyo ametoka sehemu fulani, pengine tukakagua simu yako tujue pengine familia yenu wako wapi. Sawa baba, mpaka familia yenu wajue, ndio tunakuzika. Hatuwezi kukuzika bila watu wenu kujua, sawa?
Yeah.
Umeelewa? Hiyo ndio unaogopa.
Yeah.
Unasikianga Waislamu ukikufa wanakuharakisha wanakuzika haraka haraka.
Eh. Unajua sasa nushi nangwa yunusikianga tu watu wakisema, so unajua lazima tu wenyewe unge confirm tu.
Hata wale wanatumia Biblia wanafaa kuzika 5:5 baba Matendo. Hata wale wanatumia Biblia wanafaa kuzika siku hiyo hiyo. Ama tuanzie kwanza Kumbukumbu la Taurati.
Nishafika Matendo baba.
Haya twende, haya twende.
5:5 Matendo ya Mitume inasema, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Iseme baba. Ndio.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Ndio.
Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Nasikia jamaa alipokufa wa vijana wakakuja, sio wamama wanazika wala sio wasichana, wa vijana wenye wa barobaro ndio wanabeba maiti wanaenda wanamzika. Sawa?
Eh, ndio nimesikia
Sawa, Biblia inatuambia azikwe siku hiyo hiyo.
hiyo siku.
Kumbukumbu baba
Ngapi mwalimu wangu?
21 22.
Kumbukumbu la Taurati inasema ikiwa mtu ametenda dhambi basi kufa, akauawa na wakamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Ndio. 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 Unasikia inasemaje?
Ndio siku hiyo siku.
Atazikwa siku hiyo hiyo. Sawa? So usiogope hiyo.
Hiyo kuzikwa haraka hiyo inapunguza hasara.
Swali lingine uko naye ni gani?
Ah, swali ingine mimi hata sina swali ingine.
Una swali lingine? Unajua Muhammad ni nani?
Ah, simjui.
Hujui. 48:29 Qur'ani baba.
Karibu ngapi? 48 anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
29. Ndio. Unasikia? Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sawa? Sawa ndugu yangu.
Ndio nimesikia.
Na wewe huko unajua Muhammad ni nani? Je, huyu Muhammad Ana sifa gani? Endelea chini baba.
Anaendelea kusema mwalimu wangu, na walio pamoja naye ni wenye dhambi mbele ya makafiri
Ndio. Tunaambiwa wale walio pamoja na Mtume Muhammad ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri. Sawa? Haya, twende baba.
na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Unaambiwa Waislamu ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Sawa?
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
Utawaona hawa Waislamu na mtume wao, utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja hivi. Unaona hivi? Wanasujudu hivi. Haya, twende baba.
pamoja wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake. Wewe hutaki radhi ya Mwenyezi Mungu na hutaki fadhila za Mwenyezi Mungu?
Nataka.
Asante, twende baba.
Inaendelea kusema mwalimu wangu, alama zao si katika nyuso zao,
Tunaambiwa alama za hawa watu wa kusujudu ziko katika nyuso zao. Ukiona Muislamu lazima ako na alama hapa, athari ya kusujudu.
kwa taathira athari ya kusujudu.
Ndio huu
Huu ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili.
tunaambiwa huu ndio mfano wao katika Taurati. Taurati kitabu cha nani? Kitabu cha Musa, sawa? Huu ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili, sawa? Ndio maana tunasema Musa ni Muislamu na Yesu ni Muislamu. Tuangalie hii mfano ambayo iko katika Taurati na katika Injili, sawa? Tunaenda kwa kitabu cha Biblia. Je, wewe Yesu mtume wa Mungu ulipofika hapa duniani uliwaambia wanadamu wamsujudie Mungu au wapige magoti na vigelegele? Kitabu cha Mathayo baba 4 aya ya 10.
Inasema mwalimu wangu 4:10, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani,
Ndio. Ndio. Yesu anamwambia nenda zako shetani, sawa? Shetani ni kiumbe kizuri?
Hapana.
Ni kiumbe kibaya. Lakini Yesu ni kiumbe kizuri, anamkemea kiumbe kibaya ambaye ni shetani, sawa? Haya, twende baba.
kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
Ndio. Qur'ani imetuambia huu ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili, sawa? Na Yesu anatuambia tumsujudie Bwana Mungu wetu, tumwabudu yeye peke yake, sawa? Ina maana amepata katika Taurati iliyokuwa zamani, sawa? Tuangalie huyu Yesu. Wewe Yesu, baada ya kueleza hawa viumbe wenzako, ulifanya hiyo kitendo au hukufanya? 26:39 Mathayo.
Inasema mwalimu wangu, akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli akaomba.
Yesu akaanguka kifulifuli hivi, akaomba hivi, sawa? Ndio tumeambiwa na Qur'ani, hii ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili. Je, wewe Musa, tumeona Muhammad amemsujudia Mungu, tumeona Yesu amemsujudia Mungu. Je, wewe Musa ulimsujudia Mungu na ukaamrisha wanadamu wamsujudie Mungu au ulipiga magoti na kupiga vigelegele? 34 aya 8.
Inasema mwalimu wangu, Musa akafanya karaka,
Tunaambiwa Musa akafanya karaka hivi.
akainamisha kichwa chake hata nchi akasujudu.
Musa akainamisha kichwa chake hata nchi akasujudu. Ukisikia kichwa ndio hii na nchi ndio hii. Musa akainamisha kichwa chake hata nchi hivi akasujudu. Sawa? Huyu Muhammad na Yesu na Musa walitofautiana kwa ibada? Walitofautiana?
Kulingana vile umesikia, wametofautiana kweli.
Hawajatafutia.
Hawajatofautiana. Kwa hivyo hawa watu wote walikuwa Waislamu. Asante sana. Je, tuangalie Nyakati wa Pili 20 aya 20 inasemaje?
Nyakati wa pili 20:20 mwalimu wangu.
Sorry, hata hiyo sawa. 7:3 sawa. Nyakati.
Inasema wakatazama wana wa Israeli wote,
Wakatazama wana wa Israeli wote. Musa alikuwa Muisraeli, Yesu alikuwa Muisraeli, sawa? Haya, twende baba.
Uliposhuka ule moto,
Uliposhuka ule moto,
utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba,
utukufu wa Mwenyezi Mungu ulipokuwa juu ya nyumba,
wakasujudu kifurifuri hata nchi wakaabudu.
wana wa Israeli wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana. Hivi umeelewa? Haya, karibu kwa Uislamu.
Watu wa Israeli walikuwa ni Waislamu.
Sasa swali yangu ni mbona mkulangi nyama haijachinjwa na mtu mwingine?
Kwa nini hatukulangi nyama imechinjwa na watu wengine? Qur'ani 5 baba, ufafanuzi yake 5:5, ufafanuzi yake.
Inasema mwalimu wangu, chakula cha kuchinja hakiwi halali kwa Waislamu ila kichinjwe na Muislamu.
Chakula cha kuchinja. Chakula cha kuchinja haiwezi kuwa halali isipokuwa ichinjwe na Muislamu. Sawa? Umeelewa?
Sijaelewa.
Ukienda KMC pale Waislamu ndio wanachinja, Wakristo wanatoa ngozi.
Kienda kia Michael hivyo hivyo.
Ukienda Kiamaiko Waislamu ndio wanachinja, Wakristo wanatoa ngozi.
Sawa, nimeelewa.
Utauliza serikali hiyo risasi hatujui sisi.
Nimeelewa.
Umeelewa? Wakristo wanatoa ngozi, wanatoa matumbo, hiyo ndio kazi yao. Lakini kuchinja mnyama ni Waislamu.
Sasa
Na si kupenda kwao, Mwenyezi Mungu ndio ameamrisha.
tuseme kama saa hii.
Na serikali ya Kenya ikatoa cheti ikasema Waislamu peke yao ndio wachinje kabisa,
Halali certificate. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
ndio.
Na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo sadaka tumekufanyieni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka tumekufanyieni ni alama katika dini ya Mwenyezi Mungu, na tuko na kheri nyingi.
Kwa hao mna kheri nyingi, basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao wasimamapo safu safu,
Tunaambiwa tutaje jina la Mwenyezi Mungu tunapochinja juu yao. Twende baba, mnawachinja
mnawachinja na waangukapo ubavu kuleni katika hao,
na waangukapo ubavu, tunaambiwa tukule katika hao.
na mlisheni makafiri wanaomba na wanaorodea rodea bila ya kuomba.
Tunaambiwa tukichinja sisi tukule, na hata wale makafiri wako kule nje ambao wanarodea rodea, maana wanaombaomba, na wale wasioomba wapewe. Sawa? Ndio unaona siku ya Idi Waislamu wanachinja wanyama nyingi na kila mtu anakula. Umeelewa?
Sasa tuseme kama saa hii nikaenda nipate msichana tu hivi mjaidin. Nimekubaliwa kumwoa na mimi si mjaidin. Ndio swali yangu. Na msichana nimekubaliwa kumwoa na mimi.
Oh, unataka kuoa msichana ya Kiislamu na wewe si Muislamu. Asante sana. Hiyo ndoa sijui itafungwa na nani, lakini Qur'ani imekataa. Hiyo hiyo 5:5 ufafanuzi yake. Qur'ani 5:5 ufafanuzi yake.
5:5.
Ufafanuzi hapo chini area hizi.
Na ni halali kwa mwanaume Muislamu kumuoa mwanamke wa Kiislamu au Kiyahudi au mwanamke wa Kinaswara, maadamu ukoo wao umeingia katika dini hizo kabla ya Uislamu haujakuja.
Ndio. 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 Ndio.
Ama hao wanaoitwa misheni wanaoingia katika Ukristo sasa si halali kuwaoa,
Unasikia? Tunaambiwa si halali Muislamu kuoa Mkristo. Twende baba. Shuka chini bado.
ni haramu, wala ndoa haisihi.
Ni haramu wala ndoa haisihi.
Ama mwanamke wa Kiislamu
Ama mwanamke wa Kiislamu
hana ruhusa ila kuolewa na Muislamu tu basi.
hana ruhusa kuolewa na mtu mwingine asiyekuwa Muislamu, ni lazima aolewe na Muislamu mwenzake. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Nasikia, nimeelewa.
Umeelewa? Haya, swali lingine
Zimeisha.
imeisha. Anasema ashhadu, ndio tunaenda msikitini, ndio tunasilimu. Okoa maisha yako na moto ya jahannam ndugu yangu.
Wewe Muislamu mapema.
Mapema jipange baba.
Msikiti uko wapi?
Ndio hii hapa msikiti.
Walai sasa si uko ready. Si unaona hadi sasa niko na nini?
Hakuna shida, si utaosha tu na utakaa naye.
Niko na chrome.
Kwanza hii hata ukikaa naye hivi hakuna shida, tunakupatia kilemba unaenda tablighi.
Tutajua tu.
Sio na wasiwasi.
Tutajua tu. Sasa bado si uko ready.
Hauko ready eh?
Bado si.
Hatulazimishi ndugu yangu. Karibu sana na ujue Uislamu ndio dini yako, Mtume Muhammad ndio mtume wako, na kitabu cha Qur'ani ndio kitabu chako, na Allah ndio Mungu wako. Sawa? Karibu sana. Haya. Karibu baba. Una swali? Haya, njoo, huyo alikuwa mbele yako. Njoo tu baba. Unasemaje?
Mimi, thank you. Sasa nilikuwa nakuuliza hivi, nilikuwa nakuuliza hivi. Sasa nakuuliza hivi. Mimi si Muislamu, sina dini, sina anything.
Wewe huna dini, mpagani.
Ndio nimekuambia.
Haya, lete swali.
Niko hivyo. Ni sawa. Swali langu ni Kiislamu. Bibi yangu ni Mkristo. Tuonane kweli. Sahi, my wife ni Mkristo, mtu Catholic. Ni kweli? Haya. Mimi nimeamua niingie. Nikwambia kukaa alikuwa Muislamu. Yusufu alikuwa Muislamu.
Nakusikia, unajua mambo ya babu yako ni yake na yako ni yako.
Lazima tufuate dini. Ngoja, lazima tufuate dini. Gukangu alikuwa Muislamu. Siwezi taka hii kitu ipotee, ipotelee.
Salamu alaikum. Njoo baba.
Tumeelewana baba?
Njoo tuulize swali moja kidogo.
Uko sawa?
Kidogo kidogo kidogo. Na wewe?
Anthony.
Anthony. Barikiwe sana Anthony. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Nampenda Mungu, napenda manabii wote na nampenda Yesu. Yesu ni Muislamu ndugu yangu na ni mtoto wa Mariamu, mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli. Sawa? Dini yako ndugu yangu na kanisa yako. Anthony.
Wacha niseme siendangi kanisa, lakini huwanga natamani hiyo nini yenyu.
Uendangi kanisa kwa Muislamu.
Juu naonanga hiyo uaminifu yenyu.
Ya.
Hey, manze huwanga inanimaliza.
Asante sana.
Mi niko na shida moja. Mi hata mali nilikuwa kazi. Sasa kuja hapa kwa anko yangu. Nakaa huko Soweto. Kazi ni chang'aa tu. Tunakunywa tu chang'aa. Mi nashindwa nini inanifuatanga. Napata kazi naiacha hivyo. Hata tutakosana na matajiri. Najipata nimeiacha. Sijui ni nini. Siwezi explain nini mbaya. So mi nashindangwa
Sasa mambo ya kazi, riski anayetoa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Amini huyo Mungu, ufanye ibada, umtegemee yeye peke yake. Sawa?
kweli.
Sawa?
Yeah.
Uko tayari kuwa Muislamu? Ama mpaka tufafanulie kidogo,
So unajua labda tupitie hiyo process ndio juu unapatanga umeenda side ingine unasikia watu wakisema ai hao huanga hivi.
tupitie hiyo process kidogo. Asante sana. Uliwahi kusoma Qur'an? Hamna tatizo. Umewahi kusoma Qur'ani? Hii ni kitabu cha Qur'ani na hii ndio kitabu cha mwisho Mwenyezi Mungu alileta, haijawahi badilika. Miaka 1447 iko hivi, haijabadilika. Sawa? Sasa tunaenda kwa Qur'ani ujue Uislamu ni nini. Sawa? Na Waislamu wanaabudu nani? Sawa? Sawa ndugu yangu. Haya, Qur'ani baba. Qur'ani 112:1. Sikiza tunamwabudu nani?
12:1 mwalimu wangu. 112:1 kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Niseme baba.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema. Tunaambiwa tuseme yeye ni Mwenyezi Mungu ngapi? Moja. Twende baba.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote,
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusudiwa na viumbe vyake vyote.
Kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Kwa kumwabudu na abudu huyo Mungu moja, na kutegemea unamtegemea huyo Mungu moja, sawa?
Yeah.
Na kuabudu na maabudu huyo Mungu moja, sawa?
Sawa.
Haya, twende baba.
Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Mungu wetu hakuzaa wala hakuzaliwa. Ukisikia Mungu amezaa, atakuwa mzazi mwenzako, hatakuwa Mungu, ni kiumbe mwenzako. Ukisema amezaliwa, bado ni kiumbe mwenzako, ni Mungu dhaifu. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Haya, twende baba.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja. Huyo ndio Mungu Waislamu wanamwabudu. Sawa? Je, Mwenyezi Mungu alituambiaje kuhusu Uislamu? Sawa? Nisomee Qur'ani baba. Qur'ani 2:213.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki
Watu wote walikuwa dini moja ya haki
aliyokuja nayo Nabii Adam,
aliyokuja nayo Nabii Adam.
kisha wakahitilafiana.
Kisha hawa wanadamu Adam alipotoka duniani wakahitilafiana.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao,
Baada ya wanadamu kukosa mwelekeo na Adamu kukufa, Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema, kisha wanaonya wanadamu wasiende motoni. Sawa?
na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki.
Na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki. Hizo ndio vitabu. Je, hizo vitabu ni vitabu gani? Hiyo hiyo Qur'ani baba, 120, Qur'ani 2:121.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Wale katika wale kitabu
Wale waliopewa vitabu na Mwenyezi Mungu,
tuliowapa kitabu, yaani
walipewa vitabu yaani Taurati, Injili na Zaburi,
Taurati, Injili na Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma bila kupotoa tafsiri yake,
wakakisoma bila kupotoa tafsiri yake
wala kutoa hili na kutia lile.
wala kutoa hili na kulitia hile.
Hao huiamini hii Qur'ani wakasilimu.
Hao huamini hii Qur'ani wakawa Waislamu. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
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 Mwenyezi Mungu ametupatia vitabu ngapi? Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani. Na hii kitabu cha Qur'ani ndio inasadikisha hizo vitabu zote tatu. Sawa. So wale waliopewa Taurati, wakapewa Injili, wakapewa Zaburi, wakapewa Qur'ani, wote ni Waislamu. Sawa ndugu yangu. Na tumeambiwa kidogo tafadhali. Ndio tumeambiwa hapa Mwenyezi Mungu Adam ndio alileta Uislamu. Sawa? Alipoumbwa Adam na Mwenyezi Mungu akapewa Uislamu. Sawa? Je, hiyo dini ya haki tunaangalia kwa Qur'ani 3:19.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu tunaambiwa ni Uislamu. Umeelewa?
Elewa.
Umeelewa sio?
Elewa.
Je, baada ya kuambiwa Uislamu ndio dini ya haki 626 baba.
6:126. Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu,
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyofanyaje?
Iliyonyoka.
Unataka njia iliyonyoka ama njia kombo kombo?
Iliyonyoka.
Na tunaambia Uislamu ndio njia iliyonyoka.
Iliyonyoka.
Je, Mwenyezi Mungu baada ya kutuambia Uislamu ndio njia iliyonyoka alitutahadharisha kiasi gani? Qur'ani 3:102.
3:102 mwalimu wangu.
Twende baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
Enyi mlioamini. Umeamini Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Na mimi nimeamini Mwenyezi Mungu. Tunaambia enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
wala msikufe isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Sawa ndugu yangu? Ina maana leo ukikufa hali yako ni hatari. Hapo Mwenyezi Mungu anatuambia tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu kamili. Uko tayari kuwa Muislamu kamili? Uokoe maisha yako na moto ya Jahannam.
Naweza tamani
Kutamani utatamani, lakini wakati wa kusilimu ni sasa.
Hayo mambo mengine yatakuja taratibu taratibu.
Hiyo mambo mengine yote itakuja taratibu.
Hayo mengine ambayo unafikiria yatakuja taratibu taratibu.
saa mpaka unaonanga ukiangalia kama sasa hapa unaonanga saa hii mambo utaelewa.
Hata mimi sikuzaliwa nayo, nilifundishwa, huyu alifundishwa, yule alifundishwa.
Unaona? So ukiangalia hapo unaona ai mpaka venye wanaandika huwezi elewa.
Hakuna shida, hii tunasoma hii na hii, ukitaka kujua
Oh,
Kiswahili.
tunakupeleka madrasa. Madrasa iko hapa, walimu wako hapa,
Soma Kiswahili.
nikiwa mzee hivyo nitaweza
utasoma. Mimi mwenyewe nilisoma nikiwa mzee. Hapa hapa utasoma, walimu wako hapa. Walimu wako hapa.
Shule mada ziko hapo. Masomo hapo.
Free education.
Yeah.
Hakuna kulipa, ni free.
So unasemaje?
Sema ashhadu ndio unasilimu, unashuhudia Mungu ni moja na Muhammad ni mtume wa Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu, Musa ni mtume wa Mungu. Unashuhudia.
Kamili.
Unajua huwezi ni force kufanya kitu. Lakini pia mimi natamani. Si ati sitamani. But si mtu anapewa ka time kidogo.
Hakuna shida. Nafasi unayo. Unaweza kaa hapa ukafikiria, ama hata tukitoka hapa ukakuja msikitini ukasilimu, hakuna shida.
Kama niko hapa nijilete hapa. Sinaweza kuja hapo at least hata mimi
Hakuna shida. Karibu sana ndugu yangu.
Ama nikiingia huko nitafukuzwa.
Nani atakufukuza? Waislamu wamejaa hapa.
Naonanga hiyo dini iko sawa.
So karibu sana.
Naweza tamani sana.
Karibu sana.
Sawa, karibu sana.
Sawa.
Haya.
Kwa hivyo wewe wakati wote ukijisikia unajisikia, alafu tena
Salamu alaikum. Ndugu yangu, mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu, nampenda Yesu. Yesu ndugu yangu Muislamu. Sawa, hajawahi kuwa Christianity, hajawahi enda kanisani, hajakufa, hajasulubiwa, hajazikwa, wala yeye si mwana wa Mungu, yeye ni mwana wa Mariamu, tena ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli. Haya.
Oh, okay, mimi naitwa Francis.
Eh?
Mimi naitwa Francis.
Francis, karibu sana. Dini yako, kanisa yako?
Dini yangu ni Katoliki.
Katoliki. Katoliki.
Yeah.
Swali yako?
Swali? Okay. Unajua, I'm sorry brothers. But you know, Swahili I'm very English, yeah.
Hakuna shida, wewe ongea tu ile lugha unaelewa.
So, I was born a Catholic and
You are still in Catholic.
I'm still Catholic.
Yes.
And most of my friends are also both Muslims and Catholics and other Christianity, you know.
Yeah.
But the questions I have is one. You look at the scripture of Quran, hata kwangu niko na Quran. Niko nayo Quran. Hata translation of Quran and English, whatever I have them. So my question is one. If you look at the history of the mind of God, eh? Look at the history of Muhammad, whom I believe was a sender, was sent by God, you know.
Yeah.
Jesus also the same. So what differs? What differs actually the
What is the difference between them?
believers?
Or the believers?
The believers.
That's your question.
Because I know that Muhammad has been speaking about love among ourselves.
Yeah.
Or with the Muslims, you are practicing more than the Christians. That I believe in. I know. Yeah.
So you want to know the difference between Jesus and Muhammad.
Muhammad.
Okay. Jesus was sent to the Israelis only, and Muhammad was sent to the whole all of the world.
Muhammad.
Yes, and I will give you a scripture. Okay. Nisomee Qur'ani baba 61:6. Listen the prophecies of Jesus.
61:6 baba.
Ndio.
Inasema na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam.
Tunaambiwa tukumbushwe aliposema Nabii Isa bin Maryam
kuwaambia Mayahudi,
anawaambia Mayahudi,
enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Yesu anamwambia wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Hajasema yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa dunia nzima, amesema yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli. Twende baba.
Anisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati.
Anasadikisha yaliyokuwa kabla yake katika Taurati ya Musa,
na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammadi.
Na anasema kuna mtume atakaye kuja nyuma yake ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad. Sawa? Umeelewa?
Lakini the problem,
Yes, hapo ni Jesus anazungumza na Mayahudi.
Malina differ is one thing. No, the word Israel. The word Israel doesn't mean that wale wa Israeli.
Waisraeli ni Yakobo.
Even Kenyans are Israelites.
Hakuna sisi Waisraeli.
Really?
Hapana.
Okay, go on.
Sisi ni Wakenya. Hatuwezi kuwa Waisraeli. Sisi ni Wakenya bana. Israeli ni Yakobo, ni kizazi cha Yakobo ndio wanaitwa Waisraeli. Umeelewa?
Lakini si watu wa Mungu.
Ni watu wa Mungu. Sawa? Kwani wewe sio mtu wa Mungu?
Mimi ni mtu wa Mungu.
Asante. Wao si bora kuliko wewe.
Hakuna tofauti.
Hakuna tofauti, wao ni Wayahudi, pengine wewe ni Mkenya na wewe ni Mwafrika, wale ni weupe. Hiyo ndio tofauti yetu.
Lakini kwani Mungu anachagua huu ni whatever?
Umeelewa? Hapana, Mungu hajachagua. Aliyeumba huyo mzungu ama huyo Myahudi ndiye alimuumba Afrika.
Kweli.
Umeelewa? Na Mungu anaumba apendavyo, haulizi maswali ya maumbile ya viumbe.
Yeah.
Umeelewa? Hapa tunaambiwa Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli, sawa? Hii ni Qur'ani, sawa?
Quran, yeah.
Qur'ani, sawa? Tunaenda kwa Biblia. Je, wewe Yesu ulitumwa kwa wana wa Israeli ama umetumwa kwangu Afrika?
15:24 mwalimu wangu. Mathayo.
Mathayo 15:24.
Akajibu akasema na moja.
Anzia 21.
Yesu akaondoka huko
Yesu akaondoka huko.
akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Yesu akaondoka huko mahali alikuwa akaenda pande za Tiro na sehemu inaitwa Sidoni.
Na tazama, mwanamke Mkananayo mpaka ile akatokea akampaza sauti akisema,
Kuna mwanamke Mkananayo ambaye si Myahudi akakuja kwa Bwana Yesu akampazia sauti Yesu. Sikiza Yesu alimwambiaje?
unirehemu Bwana, mwana wa Daudi,
Yule mama anataka arehemewe na Yesu, anaambia nirehemu Bwana, mwana wa Daudi.
binti yangu amepagwa sana na pepo.
Yule mama binti yake alikuwa mgonjwa, amepagawa na pepo, sawa?
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu alinyamaza, hakumjibu neno.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake,
Wanafunzi wa Yesu walimwendea Yesu wakamwambia mwache aende zake huyo mwanamke.
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Mama anataka usaidizi, wanafunzi wanasema anapiga kelele nyuma yao.
Akajibu akasema,
Yesu akajibu yule mama akasema, sikutumwa, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sawa?
I'm getting you, brother. No the problem.
Unaelewa sawa? Kama umeelewa sikiza sasa. Je, wewe Mungu ulimtuma Yesu duniani, uliahidi watu gani aende kwao? Matendo baba
Inasema mwalimu wangu,
13:23.
inasema katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyu
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yaani Yesu.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Mungu aliahidi wana wa Israeli atawaletea mwokozi, ambaye huyo mwokozi ni ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu inavunjika?
Haiwezi.
Mungu anasema analeta mwokozi kwa wana wa Israeli kama alivyoahidi, ambaye anaitwa Yesu. Sawa ndugu yangu, umeelewa?
Naelewa.
Haya, nisomee Qur'ani baba kidogo kidogo, ndio nataka tu watu wajue.
Lakini brother,
Umeuliza swali ni kujibu na nipate mwingine nimjibu. Sawa?
lakini kuna mahali you are actually acrobatic, yani unaruka.
Hakuna. Ni wapi nimeruka? Sema turudie.
Yani no, ninauliza kitu moja tu.
Haya, leta.
Okay, being okay, I know that the first prophet was Yahweh Musa, then followed by Jesus, Muhammad. Hata naamini Muhammad is alive, spiritually. Lakini look at the doctrines of Christianity and the Muslims. Hapo nafaa yani ikuwe shida yetu.
Doctrine ya Christianity ililetwa na nani?
Jesus.
Jesus. Wapi ameleta kwa Christianity Jesus? Biblia ndio hiyo. Christianity ililetwa na nani? Sio Yesu ameleta.
Sure.
Hakuna. Imeletwa na Paulo 11:25.
No, Paul came later.
Christianity.
Paul was alikuwa a disciple of Jesus Christ.
Hakuna. Jesus Christ hajaleta Christianity.
Hapo mwanafunzi wa Yesu.
Okay, why do you call ourselves Christians?
Tunaenda kwa kitabu, si ulisema Matendo baba 11:25.
11:25 kisha akatoka akaenda Tarso
Tunaambiwa hapa huyu ni Paul anaenda Tarso.
Tarso, yeah.
kumtafuta Sauli.
Anatafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumuona
So.
Hata alipokwisha kumuona Sauli akachukua akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka Mwaka mzima miezi 12.
Wakakusanyika pamoja na kanisa.
Wakakusanyika pamoja na kanisa.
Na kuwafundisha watu wengi.
Paulo anafundisha watu wengi, yeye na Sauli.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo Waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Na Yesu hakuenda Antiokia.
Okay, well, but no. What I'm saying is that Paul was a disciple of Jesus Christ.
Imeandikwa wapi Paul alikuwa disciple of Jesus?
So hapo ndio ina differ because I know that Paul was one of the disciples of Jesus.
Sasa wewe usimtetee Paul kwa sababu tunazungumza na Yesu.
Haya, 12.
Hakuna shida, lakini hiyo yote ile mada ile no, yes.
Hiyo lakini ndio imefanya, ngoja. Hiyo lakini ndio imeleta makanisa mengi duniani.
Tuangalie kama alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu.
Tuangalie kama alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Inasema mwalimu wangu.
Basi hesabu wao.
12 Mathayo.
Mathayo.
Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Ndio.
Wa kwanza Simon aliitwa Petro,
Simon Petro,
na Andrea nduguye,
Andrea nduguye,
And
na Yakobo wa Zebedayo, na Yohana nduguye, Filipo, Bartholomayo, Tomaso, Matayo mtoza ushuru,
na Yakobo wa Zebedayo, na Yohana nduguye, Filipo, Bartholomayo, Tomaso, Matayo mtoza ushuru, Yakobo, Yakobo Alfayo, Sadayo, Simon Mkananayo.
Yakobo Alfayo, na Thadayo, Simon Mkananayo, na Yuda Iskarioti naye ndiye mwenye kumsaliti.
Sasa Paulo yuko wapi? Hapo.
okay, just wait.
Tume wait. Hapo Paulo yuko wapi?
No, just wait. You know, as a Catholic, you have St. Paul in Rome. That's the core of our church.
Sasa hiyo ndio iliyoletwa.
Paul,
Paul, kwanza ukisema mambo ya Paul wewe si Mkristo.
I'm a Christian.
Wewe ni Mkristo wa Katoliki ambaye uko na imani ya Katoliki. Sawa?
Not really. Not really.
Warumi 7:1. Sikiza kwanza, imani yako imetoka wapi?
1:7 Rumi, mwalimu wangu. Ako wote walioko Rumi
Tunaambiwa tena kwa wote walioko Rumi. Haya, twende tena.
wapendwao na Mungu,
Tunaambiwa hawa Warumi ndio wamependwa na Mungu, ni Wataliano.
Italians.
Ni Italian, si wa Afrika, ni Wataliano.
Okay.
Wao hawa Warumi ndio tunaambiwa wamependwa na Mungu. Huyu ni Paulo anaandika. Twende baba.
walioitwa kuwa watakatifu.
Kisha wao ndio waliitwa watakatifu. Leo baba mtakatifu huwezi ona Mwafrika. Iko baba mtakatifu Mwafrika?
Mungu ndiye anajua.
Wewe ulishai kusikia?
Si hata sisi tunajua. Hata sisi tunajua ndugu yangu.
Wewe ulishai kusikia?
My brother.
Ngoja kidogo. Kuna baba mtakatifu Mwafrika?
Aina inapatikana lakini Mungu anajua, Mungu anajua.
Haijapatikana. Imetosha. Ngoja ngoja. Hawa Warumi walisema wao ndio wanaitwa watakatifu. Sawa? Ama sio hivyo?
It's okay. It's written.
Oh, okay. Haya twende.
Neema na iwe kwenu
Kisha wanasema hawa Warumi neema na iwe kwao,
na imani itokayo kwa Baba yetu na Bwana yetu Yesu Kristo.
imani inayotoka kwa Mungu Baba yetu na Bwana yetu Yesu Kristo.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu,
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Kristo kwa ajili yenu. Twende baba.
kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
Imani yenu, imani ya Warumi ndio inahubiriwa dunia nzima, na wewe ukapata imani ya Warumi ukasema wewe ni Mkristo. Umeelewa?
Nimeget, nimeelewa.
Wacha imani ya wazungu. Imani iliyoletwa na Mungu ni Uislamu.
Lakini brother, I have another question.
Haya, lete.
The question is okay, like what I know when it comes to marriage, huh? Marriage, I think you better have one wife. But Muslims are allowed to marry four wives, four women. I mean, I don't know.
Atone Qur'ani baba. Mungu ndio ametuambia sisi.
So, okay, nasema huu Mungu sure, hata mwenyewe ujiulize, hata mwenyewe kaa tu chini, hata pale kwa mawe, kaa tu chini ujiulize, can I share love?
Yes, you can share.
Kama ni four, but 25 25 25, hii ni 100%.
Una share love tena vizuri sana.
I doubt.
Kwa hivyo wewe una doubt Mungu.
No,
Mungu amesema tuoe. Kwanza wewe Mkristo, nani alikwambia uoe? Nani alikwambia uoe? Yesu hakuoa.
babangu
Babako ndiye alikwambia, babako alikosea.
saleniza.
Kama alikuwa Mkristo na akaoa na Yesu hakuoa, babako alikosea.
Ah, yes.
Haya, Qur'ani baba.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Sasa tunaambiwa na
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu wa mayatima,
kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima,
basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
tunaambiwa tuogope kutowafanyia uadilifu wanawake.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake,
Tunaambiwa na Mwenyezi Mungu tuoe wale tunawapenda, sio moja. Tunaambiwa tuoe wale tunaowapenda, sawa? Na bila kupenda siwezi oa, si mpaka nipende.
Kweli? Ni kweli.
Asante, twende baba.
maadamu mtawafanyia insafu
Tunaambiwa maadamu tunafanyia haki wawili, Mungu akusema moja, wawili au watatu au wanne tu,
wawili au watatu au wanne tu, na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
na tukiogopa hatuwezi kufanya uadilifu.
basi oweni mmoja tu.
Option ya mwisho uoe ngapi?
Mmoja.
Sio lazima uoe wengi, Mungu amesema, ngoja,
Lakini kwani uze pita 4?
Mungu amesema ni wanne. Sasa maneno ya Mungu usiongeze ingine.
Enda 6.
Mungu amesema ni wangapi? Hayo naye ni kama mfuko yako imenona na miili yako iko na afya. Sio unatoa watoto ya watu kwa manyumba zao unaleta kwa boma yako, alafu wanalala njaa na huduma huwezi toa, watu unasaidia na jirani.
Ni mbaya. Hapana, haina maana.
Unaona sasa, ndio unaambiwa kama huwezi kufanya uadilifu oa moja.
Lakini kama una nguvu kama how do you call him? This guy called Ruto.
Ruto.
Ama such a character.
Unajua inawezekana
You see, unaweza hata 60.
anaweza kuwa na mfuko imenona lakini kwingine imekonda.
My brother, again my point. Nasema ukiwa na power, you can get even 10 of them.
Hiyo ni dhambi.
Why 4?
Hiyo ni dhambi.
Okay, according to the Quran. Why 4?
According to Quran.
4?
Mungu ndio amesema na hatuwezi vunja maneno ya Mungu.
Lakini kama sisi as Christians, Mungu amesema have one wife,
Wapi imeandikwa?
one love.
Wapi imeandikwa?
Paulo alioa.
Wewe Mkristo oa mke mmoja.
Paul alioa.
Imeandikwa wapi?
Alioa.
Paul hakuoa.
Yesu alioa. Wewe na wewe unafuata nani?
Wapi Kristo walikwambia uoe?
Si lazima. Get out.
Aha. Wapi Mkristo aoe? Mimi sina shida.
Haijaandikwa mahali popote.
Haja na sasa wewe unaoa yani tuachie sisi wanawake uachie Waislamu.
Mimi nasema
Utuachie sisi Waislamu.
mnanipotea Injili. Quran, ndio. Hata mimi kesho unaweza kuwa tena nifundishe watu wengine.
Hamna shida. Kuna swali lingine?
Kwa hivyo sasa napata ile
Umeelewa yale nimekufundisha? Umeelewa yale nimekufundisha?
haki nimeelewa.
Umeelewa?
The only problem
Je, wewe Muhammad, tunarudi Isa bin Maryam, Qur'ani 3:45 49, moja kwa moja piga.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, mwalimu wangu.
Anzia 45.
Kumbukeni aliposema malaika,
Tunaambiwa kumbukeni waliposema malaika.
ewe Mariamu,
Wanakuja kwa Mariamu wanaambia, ewe Mariamu,
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema, anakupa mtoto bila ya mwanaume,
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake,
bali ni kutamka tu neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu,
alakukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
ukaambiwa zaa ukazaa pasina kuingiliwa na mwanaume.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam,
Jina inatoka kule mbinguni, jina lake ni Isa, ni Masihi. Masihi maana yake ni mchaguliwa, amechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Masihi Isa mwana wa Mariamu.
nimefanya ama.
Ni Masaya hai.
mwenye heshima katika dunia na akhera,
Ni mwenye heshima katika dunia na akhira. Ana heshima hapa duniani na kule mbinguni ana heshima. Twende baba.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Na ni miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Na haya atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake,
Atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake,
na atakuwa katika watu wema kabisa.
na atakuwa katika watu wema kabisa.
Mariam akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yoyote hakunigusa?
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali hakuna mwanaume ameniguza?
Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
Mola wake akasema, ndivyo vivyo hivyo Mariamu, Mwenyezi Mungu huumba apendavyo.
Anapohukumu jambo huliambia kuwa tu basi likawa.
Basi Mwenyezi Mungu anapohukumu jambo uliambiwa kuwa na likawa.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu ya kujua Taurati na Injili,
Mwenyezi Mungu atamfunza Yesu ama Isa, atamfunza kuandika, kujua elimu ya Taurati na Injili. Twende
na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
kisha atafanywa mtume kwa wana wa Israeli.
So hapa nimeelewa kinamaanisha kulingana na hiyo Word from God.
Umeelewa? Yeah.
With God everything is possible. Like now Mary
Tunaambiwa ametumwa kwa wana wa Israeli peke yao, sawa?
Wacha hata hiyo. Hiyo okay, ukiangalia the whole message inamaanisha Mungu ndio kila kitu.
Mungu ndio kila kitu.
Maria alipata mimba bila uwezo wa Mungu.
Alipata kwa uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu.
Hata mimi naweza kuwa Muislamu kulingana na uwezo wa Mungu.
Kabisa. Hiyo ni uwezo wa Mungu.
Nimemaliza kila kitu.
Sasa tuangalie Muhammad. Je, wewe Muhammad? Wewe Muhammad ni mtume wa Mungu. Qur'ani 21:107.
21:107 mwalimu wangu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Musa alitangulia Muhammad, Yesu alitangulia Muhammad, na kuna wengine walimtangulia.
Then Muhammad.
Sawa? Haya, twende baba.
Lakini kulikuwa na Musa kwanza, Jesus, then Muhammad.
Na Muhammad, yes.
Yeah, I know.
Kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na kwa taifa lake tu.
Kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. Wewe ni mtu si mtu?
Okay, nauliza brother. Kama huyu ni Mungu, Mungu naye ni only one God.
Moja.
Muhammad alituma kwa watu wote.
Ndio.
What about Jesus?
Jesus alituma kwa wana wa Israeli. Si amekwambia hapa kwa Qur'ani?
Wrong. Hiyo ni uongo.
Qur'ani ni uongo na Biblia ni uongo?
My brother.
Biblia ni uongo.
My brother, so wewe ni binadamu kama mimi.
Mimi ni binadamu, lakini hii kitabu ni uongo.
Kama wewe.
Hii Biblia ni uongo.
Yes, the word Jesus, okay, the word Israel, inamaanisha watu wa Israeli, inamaanisha all people.
Wapi imeandikwa all people? Hebu fungua hapa baba.
That's the problem.
Fungua hapa. 7 7 7 4 Ufunuo.
Oh, my brother.
Hebu nifungulie hii map kwanza. Hii map kuna Kenya. Hii map kuna Kenya.
I know it.
Hii map kuna Kenya.
Okay, hapo ni Asia.
Kuna Kenya.
Israeli.
Israeli ndio hiyo. Ni kuna Kenya hapa.
You are my people. You are confusing me. What so ni binadamu?
Imeandikwa nchi takatifu.
So binadamu.
Hatuzungumzii binadamu. Binadamu ni binadamu. Sawa?
Ah, brother. Kuna mahali mna slide.
Sasa sikiza haya. 7:14. 7:4. Ufunuo.
Kuna mahali mnaepa.
Sasa wasikilize Waisraeli wenyewe sasa. Inasema mwalimu wangu, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kabila ya wana ya kabila ya Waisraeli
Ndio. Kuna wana wa Israeli walitiwa muhuri. Sikiza.
watu 144,000.
Watu 144,000
Wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri.
kabila peke yake, soma. Ya kabila ya Yuda moja,
Ya Ruben 12,000 waliotiwa muhuri.
Ruben,
Kabila ya Gadi 12,000 waliotiwa muhuri.
Gadi,
Asheri 12,000 waliotiwa muhuri.
Asheri,
Naftali 12,000 waliopigwa muhuri.
Naftali,
Manase 12,000 waliopigwa muhuri.
Manase,
Simeoni 12,000 waliopigwa muhuri.
Simeoni,
Lawi 12,000 waliotiwa muhuri.
Lawi,
Simeoni ya Isakari 12,000 waliotiwa muhuri.
Zakaria,
Zabuloni 12,000 waliotiwa muhuri.
Zabuloni
Yusufu 12,000
12,000 Yusufu, na mlango 12 ya wana wa Israeli.
na Benjamin 12,000.
Wapi sisi wa Afrika tunaingia hapo? Wale ni Waisraeli, mlango 12.
My people.
Tumeelezwa majina yao iko hapa.
Are you a human being?
We kabila yako toa hapa.
Wewe ni binadamu.
Mimi nimekosa yangu. Mimi binadamu, lakini kabila yangu nimekosa hapa.
Ngoja tu, wewe ni binadamu.
Mimi binadamu.
Mungu na Mungu. Tena shida iko wapi?
Mimi si Muisraeli. Mimi si Muisraeli. Wewe unajipeleka pale kwa Muisraeli. Unajipeleka kwa Waisraeli.
Hakuna mambo na dini. Ama ni binadamu.
Kuna swali lingine? Do you have any question?
Wewe Yesu akujui, Yesu akujui.
Do you have any question? Do you have any question?
Question? Okay, I have no question, but I can say I'm very thankful.
Okay, thank you. Karibu baba. Na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Asante sana.
Mimi swali langu Apostolic, New Apostolic Church.
Mkristo wa kanisa gani? New Apostolic Church. Asante sana. Aha.
Mimi swali langu ni kwamba ama kuni advice nijue ukweli kunaenda wapi, sababu kulingana na mafundisho kama Mkristo nimefundishwa ya kwamba Yesu ndiye atafufua wafu. Na Mungu pekee ndiye anayeweza kuabudiwa kando na miungu zingine zote. Alafu baadaye kulingana na mafundisho yenu na habari kulingana na nyinyi kwamba Muhammad yeye ndiyo peke yake mtume ambaye anastahili kuabudiwa. Ni the prophet.
Acha nikurekebishe kidogo.
Sasa
Manabii hawaabudiwi. Ukiabudu nabii yoyote unaenda motoni. Sawa? Anayefaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Sasa swali langu ni kwamba Wakristo wanasema bila Yesu bila ule hajapokea Yesu hatafufuka.
Asante sana.
Sasa ufufuo huu utakuja aje? Maana mimi nashangaa kitabu iko pande gani?
Tujiulize sisi wenyewe. Sisi ni binadamu. Tujiulize sisi wenyewe. Kabla ya Yesu kuja duniani, wanadamu walikuwa hawakuweko?
Walikuweko.
Oh. Na wale walikuwa kabla ya Yesu waliokoka na Yesu, walipokea Yesu. So watafufuliwa hawatafufuliwa?
Watafufuliwa.
Anayewafufua ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo sio Yesu anafufua. Umeelewa?
Nimekupata.
Asante sana. Swali lingine?
Mila na desturi za dini ya Uislamu, procedure ni gani kuambatanisha nyinyi nao na nyinyi familia iwe kama kiwango ya staff yenu ama kiwango ya congregation yenu huwa ina namna gani? Procedure ni ipi?
Sijaelewa, narudia.
Yaani kujiunga na Uislamu au kufanya
Kujiunga na Uislamu ama ni nini?
Huwa mnafanya namna gani?
Oh, Hakuna kubatiza.
Mnabatizwa?
Kwa sababu Yesu mwenyewe hakubatiza. Yesu ni Muislamu na Waislamu hawabatizi. Sawa? Unashuhudia Mungu ni wangapi? Na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na Musa ni mtume wa Mungu. Na unaamini manabii wote ni manabii waliotumwa na Mungu. Sawa? Unakuwa Muislamu. Ni hiyo tu.
So marengo ama eneo la Ukristo kubadilishwa kwa Uislamu kuna tafsiri fulani ama ni uamuzi wa
Ni uamuzi wako. Sawa? Na hakuna kubatizwa tukiweke kwa maji ama tukunyunyizie ama uruke moto, hakuna.
Na tupeni kadi.
Na hakuna kadi, membership card hakuna. Ukisilimu unaingia msikiti yoyote. Yoyote. Utasema ati yangu ilikuwa Apostolic Church. Hapana. Hapa saa hii sala ikifika sote tunaingia hapa. Mimi naishi kwingine, lakini nikisikia mahali nikisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, kama niko na gari naingia parking, naingia kwa msikiti. Yeah. Hakuna msikiti ya mtu, msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani baba. Sikiza Qur'ani anatuambiaje?
Mwenyezi Mungu mtukufu anasema maneno yafuatayo.
Ndio.
72:18.
Sikiza Qur'ani inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Na utaona msikiti imeandikwa jina ya imam na mke wake, wala picha ya imam na mke wake. Hebu wajaribu waone moto.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Tunaambiwa msikiti yote ni ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Na wewe si ni wa Mwenyezi Mungu? Sasa usiingie kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Shida iko wapi?
Hakuna mtu anamiliki msikiti.
Hakuna.
Sio kama
Lakini leo ukitoka hapa ukienda hivi utaona nyumba ya ibada imewekwa picha ya mke na mume, profetesi na profeta.
Nimepata.
Umeelewa?
Nimekupata.
Sasa sema ashhadu ndio tuingie msikitini. Ndio unasilimu hivyo.
Nakuja.
Utakuja. Haya, sawa sawa.
Bali niingie msikiti. Mimi sijakataa.
Uko tayari kuingia msikitini?
Niko msikiti lakini mimi na kunywanga.
Sikiza Qur'ani nakwambiaje? 9 5 5 90.
Mimi niko ready kuingia.
Haya. Ukisilimu utawacha tu. Wewe na mama ntilie hamtaonana tena.
Sawa. Mimi niko ready. Kila kitu
5:90 Alkarimu.
Ndio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ndio.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi, na kamari, na kuabudiwa ukuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi, na kamari, na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu,
na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli,
na kutazamia kwa mshale ya kupigia ramli, na kwa vinginevyo,
na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
yote haya ni uchafu, Ni katika kazi ya shetani.
Basi jiepusheni navyo, ili mpate kufaulu.
Basi jiepusheni navyo Tunaambiwa pombe, ulevi, kamari, patapotea, si unajua?
Najua.
Patapotea, kamari.
Mimi nakaa juu.
Na kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mshale ya kupigia ramli. Wewe umeona mtu anaweka kibao pale anakuambia anatibu mapenzi.
Ndio hiyo.
Mapenzi ni ugonjwa?
Wewe sio ugonjwa.
Sio ugonjwa.
Ni biashara.
Daktari ya mapenzi ni watu waoane. Ama sio hivyo? Alafu mtu anaweka kibao pale anakuambia anatibu mapenzi, anaita mtu aliyepotea, ati anatatua mambo ya kotini na yeye sio lawyer.
Kesi.
Hiyo yote tunaambiwa ni uchafu na ni katika kazi ya shetani. Sawa? Kama Mungu amekwambia pombe ni katika kazi ya shetani.
Ni kweli.
Si unawacha?
Naweza acha.
Haya, sema ashhadu. Sio naweza acha.
Uko tayari kuacha?
Ukisilimu unaacha.
Niko tayari.
Haya, sema ashhadu.
Ashhadu.
Nyanyua mkono kidogo hivi. Kidole, kidole, kidole moja. Hiyo ni ishara ya kusema Mungu ni moja.
Kuanzia leo uanze kwenda msikitini.
Kuanzia leo tunakuombea Mwenyezi Mungu usionane na mama ntilie ama mama pima yule ana. Unajua unaraukianga asubuhi kabla hajaweka maji.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na mambo yako yatabadilika.
Usiende kwake tena. Tunakuombea Mwenyezi Mungu usiende kwake tena.
Kuanzia kesho sikanyangi.
Kabisa. Hata leo ukitoka hapo usikanyage kwake. Sema ashhadu an
Ashhadu. An la ila ila ala ashhadu ana Muhammad Rasulu Rai.
la ilaha illa Allah na wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Lahi. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi na kutamka kwa ulimi na kutamka kwa ulimi.
Nimekiri kwa moyo yangu na kutamka kwa ulimi.
Hakuna mola
Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Muhammad mtume Mwenyezi Mungu.
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Yesu
Yesu si Mungu.
Yesu Mungu.
Wala si mwana wa Mungu. Yeye ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli. Sawa? Kwa hayo machache ndugu yangu, umekuwa Muislamu. Wewe mahali unaposimama wewe ni Muislamu sahihi.
Nimekubali, mimi niko ready, niko ready.
Asante sana. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Jina gani ya Kiislamu ungependa?
Utanipea majina mimi uchukue moja.
Jina. Haya. Kuna Muhammad, kuna Adam, kuna Ibrahimu, kuna Musa, kuna Daudi, kuna Suleimani.
Utanipea. Wacha ku Ibrahim.
Ibrahimu. Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana Ibrahimu. Karibu sana. Sasa pale kuna vijana ya Kiislamu. Sisi ni Waislamu.
Sasa ndo nauliza. Sasa tusiwe na kanisa huko.
Usiende, ingia msikitini.
Sasa tusiabudu.
Yesu ni Muislamu. Yesu ni Muislamu.
Tusiabudu.
Musa Muislamu, Daudi Muislamu, Suleimani Muislamu, Muhammad Muislamu. Manabii wote walikuwa Waislamu. Na mahali walipo ni Waislamu.
Kanisani utaenda kufanya nini wakati Yesu ni Muislamu?
Sasa unaenda kufanya nini kanisani?
Sasa jamii nashindwa juu unasema kanisa na kwa mingi na kuna
Hiyo nyingi yote hata moja usiende, wachana naye. Ingia msikiti. Hiyo yote nyingi wachana naye, ingia msikitini.
Mfuata Yesu msikitini.
Maisha zote hizi tunaendaga za Krismasi 6 25.
Hiyo yote ni uongo. Luka baba. Luka 4:16.
Kama tarehe 25 Disemba tunaambiwa sherehe sherehe.
Hiyo yote ni uongo na kupatia kwa Biblia.
Yesu amekufa.
Ay, Disemba. Hakuna kitu kama hiyo.
Luka baba
Ama Krismasi yote ni uongo.
4:16 nasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
14 ndio aelewe vizuri. Tunaambiwa Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, sawa? Roho inadanganya.
Haidanganyi.
Roho wa Mungu haidanganyi, sawa?
Akaenda Galilaya.
Akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Habari ya Yesu ikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Naye Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
akitukuzwa na watu wote.
akitukuzwa na watu wote.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akaingia siku ya Sabato katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Umeelewa?
Naelewa.
Desturi ya Yesu, anaingia nyumba inaitwa sinagogi.
Sinagogi.
Wewe unajua maana ya sinagogi?
Sinagogi ni kanisa takatifu.
Mahali takatifu, eh? Haya, Biblia itatuambia.
Sinagogi.
Sinagogi.
Msikiti wa Wayahudi.
Tunaambiwa sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, sawa? Umeelewa?
Umeelewa.
Kwa hivyo Yesu akiingia msikitini atakuwa dini gani?
Msikitini.
Yesu akiingia msikitini atakuwa dini gani?
Ataingia msikitini.
Dini yake ni gani?
Si Muislamu.
Asante sana. Na wewe unamfuata Yesu kanisani?
Sasa ninamfuata, ndio nauliza swali sasa, ama sisi
Yesu hayuko kanisani, yuko msikitini.
Na msikitini. Ndio nauliza kama si hata 25 tunaambiwa tarehe 25 tulizaliwa.
Haya.
Tunaambiwa
Yeremia, nataka kupatia Yeremia, ni mwizi aliachiliwa kutoka jela. Yeremia 52:39.
Inasema kwenye kuandika mwalimu wangu.
31.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 kuhamishwa kwake Yehoyakini
Tunaambiwa hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini
mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12.
mfalme wa Yuda. Desemba ni mwezi gani?
22.
Desemba ni mwezi wa 12, sawa? Tunaambiwa mwezi wa 12, sawa?
Siku ya 25 ya mwezi.
Tunaambiwa ni siku ya 25 ya mwezi, ndio uliniambia 25 December, sawa?
24.
Haya, twende baba.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli
Evili Merodaki mfalme wa Babeli
katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake
akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani. Sawa? Ni mwizi aliachiliwa kutoka gerezani.
Tunaachiliwa gerezani.
Na wewe kila mwaka
Kila mwaka tunasherehekea.
unasherekea, kumbe unasherekea siku ya mwizi kuachiliwa.
Kweli.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Kuanzia leo usisherekee.
Sitasherehekea.
Unasherekea sikukuu gani? Hosea 9:5. Sikiza kidogo tafadhali.
Ngoja, tulia, sasa unaulizwa swala za baba.
Usikonde, usikonde.
Itakufikia usijali.
Tulia.
9:5. Inasema mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Mtafanya nini? Wale watu wanasherekea Idi ni watu gani?
Waislamu.
Na Biblia inakuambia usherekee nini? Idi.
Idi.
Kwa hivyo Biblia inakuambia uwe nani? Uwe Muislamu.
Muislamu.
Hosea 9:5.
Yeah. Nasema
Kwa hivyo hiyo ndio inafaa usherekee, sawa?
Maisha hii nyingine yetu hakuna.
Hiyo yote ni hakuna, ni zero minus. Hakuna kitu.
Kumaanisha si tu tusherekee tarehe 24 Yesu
24 kama unataka kusherekea, wewe sherekea Idi.
ati Yesu alipigwa nini mijeredi.
Hiyo yote ni uongo. 9:5.
Sawa basi, nimekubali.
Umekubali eh?
Nimekubali.
Sema ashhadu ndio tunaingia msikiti.
Inshallah, inshallah.
Sema ashhadu ndio unasilimu unakuwa
Ashhadu.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Muislamu.
Mimi Muislamu Daudi. Mimi Daudi.
Wewe Daudi wewe Muislamu? Sawa. Haya, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, ni mwana wa Mariamu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, mwana wa Mariamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu. You are Muslim now. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Jina ni ya kujuana tu.
Unajua saa sijui hiyo majina lazima.
Kuna Hassan, kuna Hassan, kuna Suleiman, kuna Ali, kuna Muhammad, kuna Omar, kuna Abubakar, kuna Daudi, kuna Musa, kuna Ibrahimu,
Kuna Daudi,
Hiyo Ali, hiyo Ali,
kuna Isa
Ali, eh?
hiyo Ali, hiyo Ali
ambaye ni Yesu.
Ali, eh?
imeniingia.
Karibu sana Ali, ndugu yangu, mashaallah.
Mashaallah, karibu sana. Karibu sana. Uislamu ndio dini yako, kitabu cha Qur'ani ndio kitabu chako, Muhammad ndio mtume wako, Allah ndio Mungu wako. Nyumba yako ya kufanya ibada ni msikiti. Mahali popote ulipo ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaingia hiyo mahali.
Sitaulizwa.
Hakuna mtu atakuuliza.
Alafu si nitaonyeshwa protocol.
Protocol naenda kwa wale jamaa, wale vijana watakupokea.